Mara baada ya mchezo kutamatika, hiki ndicho ambacho kikosi cha Simba Sports Club walichokifanya ndani ya baada ya dakika 90 za mchezo, ambapo walikuwa ni mechi kubwa ya kukata na shoka dhidi ya Azam Football Club. Tunafahamu vyema juu ya uwezo waliokuwa nao Azam. Ni timu nzuri, ni timu yenye wachezaji wengi wazuri, of course ni timu yenye fighting spirit ya hali ya juu, na of course imekuwa ikifanya vitu vingi sana. So speaking about performance ya mechi ya leo, wamekuwa katika performance ya kikatili sana. Simba ni moja kati ya timu tishio, ni moja kati ya timu ambazo of course zimekuwa zikiwasha kweli kweli msimu huu. Ni moja kati ya timu ambazo pia kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona si timu ya kawaida, ni timu ambayo inatafuta matokeo katika mazingira ambayo of course ni mazingira iwe katika mazingira magumu iwe katika, lakini of course ni timu ambayo inaonyesha ina njaa ya mafanikio, timu ambayo inaonyesha ina kitu inakihitaji katika ligi ya Tanzania. Si kinyonge sana Simba wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Timu inacheza kwa mentality ya kikubwa zaidi. Of course wachezaji unawaona jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya vitu vingi kwa usahihi ndani ya uwanja ndani ya dakika 90, ni vitu ambavyo vina impress, vina motivate mashabiki, nao wamekuwa wakiamini timu yao sasa hivi. Wanaingia uwanjani wanakuwa wanalipa viingilio na hawatoki wakiwa wanyonge, wanafurahia matokeo ya timu, na hicho ndicho ambacho of course kinaweza nikasema ni kitu ambacho ni cha msingi kweli kweli kwa upande wa Simba, na ni kitu ambacho kina make sense kwa namna moja ama nyingine.